Choka mimi kuketi hivi tangu asubuhi mpaka jioni.
So umeamua vipi kwanza eh?
Kuhusu nini?
Kusio kakangu.
Hey.
Basi mimi nimekubembeleza, nimechukua muda wangu.
Kaburi la sahau lile, mimi nishamzika. Yaani yeye kwangu yani ashakufa kitambo.
Yaani umeona vitu hapo nje ukachanganyikiwa. Hata yeye mwenyewe alikuchanganya hivyo hivyo.
Mi
Bado utachanganywa hivyo hivyo na utaachwa.
lakini kule ninafika nakwambia wabara wewe, wabara mashamba makubwa manini.
Mimi mwenyewe niko na mbara, niulize. Niulize, niko na mbara.
Mwana nini dada? Ako vipi?
Niulize. Ni shida tupu.
Mimi naona
Heri ukae na huyu shetani wako huko.
huyo shetani nao ni ibilisi kabisa.
Nakwambia mimi mmemnaye huko. Hata saizi nilipomwacha huko sijui ako na nani. Nilimwacha tu kwa nyumba nina wasiwasi, lakini sasa nilimwacha kwa nyumba.
Wasiwasi, hufai kuwa na wasiwasi mwanamke eh?
Sina wasiwasi mwingi, lakini lazima nikuwe na wasiwasi sababu ni bwanangu, alafu huku nilipo nina mimba yake.
Miezi mitatu. We?
Basi ni baba yule wangu basi yuabeba kila kitu, heri huyu wako.
Yuwabeba nini tena?
Yabeba beba wanawake.
Sasa ndugu yako si wamjua wanawake huyu sijui akina nani.
Ah, heri huyu wetu sasa.
Hakuna cha manake ndugu watoka nitoke wajua mandugu eh.
Yule wangu. Siwezi mtetea, siwanijua, siwezi mtetea. Wanaume ni wale wale. Sasa mimi ningekwambia hivi, utulie na huyu shetani wako.
Una mimi nishapata mume, si nishakwambia. Mbaki tu hivi kidogo nikapelekwe.
Hivi. Dada, wifi, shakuonya wewe. Shakuonya. Chami nitulie. Nimekwambia. Basi huyo mwingine una uhakika gani kama hata kula?
Ule wajua bara wamejipanga.
Una uhakika?
Halima, nilikuambia aje. Wacha nikaketi.
Rafiki yangu Swahiba.
Hey.
Wafanya nini huku?
Na nilikuja kutembea. Nilikuja kutembea.
Basi huku ndio kwetu.
Oh, huko ndo kwenu. Hata mimi natoka huko karibu mtu hapa pale. Anti yangu anaishi pale.
Wifi, kwani wamjua huyu?
Rafiki wangu huko bara. Kwa yuko bara.
Sasa mimi okay, wewe rafiki yangu, eh? Pole kwa kuja na kishindo.
Kuna nini?
But nimekuja uni nani?
Huyu ni wifi yangu.
Ehe, huyu wifi yako anajua kupokonya wanawake wanaume.
Ashapokonya wifi.
Sasa huyu nimekuja na bwanangu huku Mombasani.
Wifi asema nini huyu?
Yaani ashafika tu hivi akamwona mume wangu anataka kunipokonya.
Hehehe. Sungemfunga leso mgongoni, sungemfunga leso mgongoni.
Na mwenyewe nilimkanya nikamwambia hanijui huyu, hanijui anataka kunitishia mimi.
Usiniletee mambo yako hapa wewe. Nikujue nikupeleke wapi?
Eh? Eh?
Nikujue nikupeleke wapi?
Alafu acha nikuchekeshe, kinachonishangaza mimi ni eti mimi boja na adu na mwanamke mwenye ambaye ana sura ngumu kaya mamba.
Makubwa.
Yaani hata kama mimi mchawi nikikutafuna utakuwa mgumu.
Ungekuwa mtamu angetoka huko ndani kuja kunitafuta, sawa?
Eh? Ah?
Ungekuwa mtamu ungekaa huko huko na yeye.
Tabia gani ya kunyang'anya watu wanaume?
Mchukue mume, uchukue na leso kwa mfunge mgongoni utembee naye.
Eh?
Ama uchukue
Nikitaka naweza, lakini binadamu huchoka, lazima nikamwachilia akatembee mwenyewe.
mwache basi na usiniletee unanipigia
Eh?
Wifi hebu
Aki niko na swali yani.
kelele.
nyamaza.
Eh?
Kuna nini?
Nyamaze nini wifi? Kwani mimi nilienda kumtafuta
Mimi mwenyewe
Huyu ni bwanake, iongelee bwanake ni
mume wake?
mimi naongelea
kweli.
Shauri zake atajua mwenyewe
bwanangu.
Ni kweli.
bwana wetu sote basi eh? Maisha kubanana.
Wacha nikwambie rafiki yangu.
Ashakuoa huyu bwanake.
Tutabanana hapo hapo.
Hamna shida. Rafiki yangu mimi mwenyewe before niulize kitu nilishafanya investigation.
Hehe.
Nikafanya investigation nikagundua kumbe mwanamke alikuwa ameoleka.
Tutabanana hapo hapo. Utafanya sana, utafanya sana.
Hadi ako na watoto. Mbona sikome kwa mume wake? Kama mume wake au upigi kuni vizuri?
Ah, basi mimi nitamwongelesha.
Ngoja, upigi kuni vizuri na mwanamume wako. Sasa unataka mwanamume wako akuje
Wa kibara ndio yapiga
Nitamwongelesha.
akufanyie nini?
vizuri.
Nitamwongelesha Swaiba, achana naye tayari, nitamwongelesha pole pole.
Tabia gani hii? Tabia gani ya wanawake wa Mombasa?
Wewe ndio una tabia mbaya, wewe ndio una tabia mbaya.
Jiheshimu. Kitu kinaniudhi, kinachoniudhi kabisa ni achana
Wifi, achana na bwana ya wenyewe.
Siwezi kaa na mwanamume
na bwana wenyewe. Mimi mwenyewe
Bwana ya wenyewe sumu.
mwanamke na mimi nishapata mwanaume.
wewe mwenyewe nitamwekea
Bwana ya mtu sumu.
Bwana ya mtu maziwa dada.
huyu bwana ya mtu sumu.
Bwana ya mtu mimi pale nishafika yani, nishakufa nimeoza.
Wifi umekufa wapi? Kwa bwana ya wenyewe.
Hapo hapo. Bwana wenyewe.
Mbara tena.
Acha sasa nikwambie,
Si mbara, ashasilimu anavaa nini kanzu.
Hivi
Oh.
amesilimu lini?
Haujui basi. Nakwambia hapa Udigoni lazima yani hapa Udigoni ndio kwenyewe huku.
Ewe maneno kweli yapo.
Wifi, bwana ya wenyewe.
Hapa kuna mambo hapa.
Bwana mwenyewe
Bwana ya wenyewe.
Bwana mwenyewe nani? Hakuna bwana ya mtu hapa eh?
sumu. Acha nikwambie rafiki yangu. Kwanza mume mwenyewe hana pesa, hana shamba, hana gari.
Analo.
Hakuna nini za kumpatia huyu?
Ana magari, ana majumba.
Mimi mwenyewe ndo namvisha.
Wifi, ushaziona hizo vitu?
Alinionyesha kwenye simu.
Umeviona hivyo vitu wewe?
Kwenye simu.
Una uhakika?
Wanaume siku hizi wa download.
Mwenyewe wang'aa, mwenyewe wang'aa kama nini, sura yake yenyewe yang'aa handsome.
Handsome.
Basi mbona handsome wadhani ana vitu?
Anayo, mwenyewe wang'aa kama
Waenda teseka huko bara wewe.
Acha nikwambie
siwezi kuteseka.
Niulize.
ndio hiyo.
Siwezi kuteseka.
Pia wewe upata mwanamume kutoka pale.
Hata
Hata mimi nishaolewa huko huko.
Hata nikiteseka bora nipewe mapenzi.
Si bwanangu ni wa huko huko, mbara tena.
Ndio huyo. Sasa
Bora nipewe mapenzi.
Mstaarabu.
mimi wangu namvisha, nafanya kila kitu, eh? Hata hiyo kanzu.
Wifi alibaki na huyo shetani wako hapa. Baki na huyo shetani wako.
Mimi nataka mwanaume handsome. Eh?
Oh, so
Mwanaume
Basi
amemwacha mume wake.
akitoka natoka naye.
handsome na ana vitu, utafanya nini?
Ashaosha bwana mume wake.
Utakula handsome wewe.
Ndio hiyo utakula handsome.
Utakula handsome.
Eh?
Mwanamume wangu hata una haya.
Mapenzi. Mapenzi kupetipeti, si kumpa mwanaume stress bana.
Mimi nilisema hivi nayo. Mimi nayo nimeswea. Mimi ni Mkisii, sijakataa.
Utaswea sana, utaapa sana.
Mimi ni Mkisii.
Nami ni Mdigo.
Wakisii wachawi.
Na hapa Udigoni ufiki hapa.
Mimi mwenyewe nilisema nitakuroga mama, hata sitakula. Na mimi mwenyewe sitakuroga ukufe.
Wewe mwenyewe utaenda Kisii kwa miguu nakwambia.
Jaribu. Nataka mimi nimekuahidi hivi. Fanya mapenzi na mume wangu utajiona. Fanya tu, nataka dunia nzima ijue wapokonya. Kazi yako ni kupokonya wanawake mabwana. Itakuwa mandani.
Na bado
Ya, na ngoja jaribu. Jaribu mwanamke wewe.
ikikwama ndani naizunguzia.
Sura mbaya ka shetani, hata una aibu. Rafiki yangu, usikuwe mwanamke kama, usikuwe kama huyu.
Ungekuwa na sura nzuri.
Haya, tutaonana.
Usikuwe mwanamke. Haya ni sawa.
We
Haya.
Lakini wewe tu.
nawe
Nakwambia ni jaribu.
usinioteshe wewe.
Ah, mama utanifanyia
Usije
Ah, wifi
nini?
ukaniotesha.
nawe tulia.
Utanifanyia nini?
Wanyosha mwenzako kidole.
Nitakubonda venye we ni mfupi mama, nitakurarua.
Afanya nini? Afanya nini na urefu wake?
Mbona unyosha kidole?
Acha kuonyesha kidole.
Mbona alikuja kwangu?
Mkataze.
Mbona alikuja kwangu?
Nani? Sura mbaya ka shetani, macho kama shetani mwenyewe, jini kabisa.
Tulia wifi we nawe. Keti hapa chini.
Hata una haya, sura mbaya.
Mwangalie.
Malaya mkubwa huyu.
Upo titi, upo nyonyo.
Ndio hiyo. Kwani pilipili sio ile ya kuwashia
Hey.
Wifi.
nini? Mwanamume ni wangu. Jaribu mama, ni jaribu tena.
Nipige nilie, lakini yule mwanaume hutompata.
Nakwambia jaribu, nataka ufanye mapenzi. Leo leo patana na yeye, utashangaa.
Tushafanya kitambo.
Sura mbaya kama suruali ya
Kwenda huko.
Ah, wifi.
Niambie.
Kumbe una mdomo.
Ah, mdomo hapo ndio kwao.
Sasa mwenzako anakuja kutafuta bwanake kwako. Vita tayari hata mwezi hujaisha. Ushaanza vita. Leo leo ndo nimekuongelesha uachane na huyo mbaba wenyewe. Sikia bibi yalia yasema bwana hana kitu.
Wacha alie. Yule mwenyewe anajua kumweka mume wake. Angemweka mume wake pole.
Amesema mume wake hata hana kitu basi.
Anayo, yuadanganya ndio nisimpende.
Haizi kuwa na kudanganya.
Yuadanganya. Sasa mimi hapo tuabana na hapo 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 hapo.
Mabana na wapi?
Hunyo kwa hunyo.
Mwenzako anatoka bara na mume wake wamekuja hapa kustarehe. Wewe yani umetoka naye.
Mimi sijamtongoza mume wa mtu. Mimi ninatongozwa. Nina makosa.
Basi wasikia ni mume wa wenyewe wifi. Sibaki na ushetani wetu hapa, tutambadilisha. Huyu ndio tunajua. Huyo mwingine malaika mwenye wasema kuna majumba, kuna magari, kuna pesa, hujaviona?
Tutajua kule mbele mbele.
Bibi yake mwenyewe ndio huyu, amesema hana.
Tutajua mbele mbele. Tutajua mbele mbele wifi. Sawa. Pia wewe ndoa ikikushinda kaolewe na mtu mwingine.
Tutafanya vipi? Mimi siwezi fanya hivyo. Wangu mwenyewe ni shida nakwambia. Sijakwambia ni shida. Tayari na sasa mwanamke kuvumilia.
Mbona wakaa kwa shida? Kwa nini ukae kwa shida? Na kuna wanaume hapa tele hapa nje.
Mwanamke ni kuvumilia.
Mimi sivumilii bana.
Sasa mimi nifanye nini? Nitoke huku leo, kesho tena niende nipate niteseke tena, nitaolewa mara ngapi?
Nivumilie ikuvumilia mimi nivumilie.
Nitaolewa mara ngapi mimi sasa nikianza hivi?
Hata mara 20 waruhusiwa kufanya harusi hata mara 3 hata mara 4.
Wewe wifi wajisikia kweli?
Najisikia kidogo. Ui, mimi saa hii sisikii lolote, yani sisikii lolote.
Haya, mimi hata sijui nikwambie nini. Mimi nishakuonya basi. Nishakwambia. Bibi yake ashakuonya. Bado wewe sasa usikie vizuri, usikize na usikie. Na usikize kwa makini kabisa ujue.
Cha wenyewe kitamu, wajua kweli?
Ah, najua.
Cha wenyewe kitamu sana. Kwanza cha kung'ang'aniwa, chakula peke yako si tamu.
Wewe ng'ang'ana, utaumia mwenyewe.
Nitang'ang'ana sana.
Utaumia mwenyewe.
Hakuna cha kuumia.
Utafanya nini?
Hakuna cha kuumia.
Sasa una huyu ashaanza vita tayari hivi.
Naanze vita, kwani yeye ananiletea vita hapa?
Sasa mtakimbizana hadi lini?
Nitamkanya huyu.
Mtakimbizana hadi lini?
Nitaenda kwa babu kule Kiteje.
Tena mapigania mwanaume.
Ndio nakwambia huyu. Huo mdomo wake nitauzima.
Mwapigania mwanaume.
Niachie mimi. Hapa ni Udigoni na waelewa. Unasikia?
Sasa ndo mpigane.
Huo mdomo utauziba zi.
Hata sisi ni Wadigo, wifi, sisi ni Wadigo pia sisi.
Najua. Ndio nakwambia watu waelewana, si ndio? Watu wajuana kwa vilemba kama walemba wa nini wa Pemba wale.
Mimi nakwambia, nishakuonya.
Mimi nataka maisha mazuri bana.
Yaani hivyo bado hutaki kuacha huyo mwanaume wa wenyewe?
Sitaki kuteseka. Yule simwachi.
Hata baada ya bibi yake kufika hapa kugombana.
Bibi yake gani basi? Sio yani dini ya Kiislamu yaruhusu uolewe hata bibi wa pili, bibi wa tatu.
Yule si Muislamu.
Ni Muislamu, si alikuwa amevaa kanzu nawe.
Huyu mwanamke namjua vizuri sana, ni Mkristo.
Huyu mwanamke
Ni Mkristo. Hivyo yamaanisha bwanake pia ni Mkristo.
bwanake anaitwa Yusufu.
Basi anakudanganya.
Yusufu.
Anaweza kuwa kudanganya sababu huko Kisii hata hakuna msikiti. Kuna msikiti mmoja peke yake.
Misikiti mingi, hakuna mahali ambapo hakuna msikiti.
Ushafika Kisa? Ushafika Kisii wewe?
Hata ndio sasa nataka kwenda sasa. Nataka kwenda nione hiyo, mnasikia magrini magrini, sijui manini, sijui matoke, sijui.
Wataka kwenda? Basi nakwambia utateseka huko wewe. Utalima hadi ushangae.
Kulima nini?
Utalima, utalima.
Shamba.
Utaenda lima huko, bebe maji kutoka mtoni. Heri ubaki huku kuna kwambia kwa huyu shetani wako. Wewe enda huko kateseke. Enda huko uone vile watu wanateseka.
Kulima tena shamba.
Waenda shamba nakwambia asubuhi watoka saa 10.
Hakuna mfanyikazi huko kwani?
Fanya kazi yatoka wapi?
Si hapa mtu anazoea kuketi kuosha vyombo tu na kujiparapara.
Haya basi wadhani huko Kisii utaenda kaa. Waenda kaa Kisii.
Hakuna kuketi. Basi wacha nitamwambia tuishie, aende akauze shamba, aje tuishie hapa Mombasa.
Waenda kaa. Sasa hizo pesa zikiisha.
Zikiisha, si waenda kwao na mimi nabaki. Nani atakuwa mfaidi?
Alafu utafanya nini mwishowe? Tena utafuta mume mwingine?
Mwishowe nani? Hapana, mimi nitakuwa nimezeeka zeeka, watoto wangu wape yale mali basi. Yeye atakuwa ame nini?
Wifi. Ha, hebu erevuka.
Sai mwanamke mimi sasa ndio nakuerevusha, mwanamke ni ujanja.
Mimi sitaki sikusikii kabisa.
Mwanamke ni ujanja eh?
Hakuna ujanja wowote.
Watoto wako wapate urithi. Sasa yule mwanamume mimi nataka aende bara.
Wenda kakangu nikaa hata mjisikii kabisa. Hata sijui ni nini imeingizwa kwa mavichwa vyenu.
Ndio nakwambia, acha nikwambie. Mimi nataka yule mwanamume
Hata kakangu yafikiria hivyo wewe venye wafikiria, yaani hata mfikiri kabisa.
aende akauze shamba, akauze gari, aje huku Mombasa tuishi. Pesa zikiisha pia mimi namtema. Na watoto wangu watakuwa washasoma skuli, wamemaliza, wameenda sijui wapi.
Wewe wala watoto ni wa kwetu, ukishindwa tupe si wenyewe. Watoto wetu damu ni nzito.
Watoto wa mama mpaka miaka 18.
Mimi acha niende.
Haya, bye, nenda. Tuonane.
Mimi sikuelewi wewe.
Mimi huwezi nielewa kwa sasa hii. Maisha yamenikoroga kweli.